Kwenye maisha kila mmoja anakuwa na ndoto zake. Leo hii nakukutanisha na mtoto ambaye anaitwa Seif Ibrahim ambaye anasoma darasa la saba katika shule ya msingi Mringa iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha. Seif amekuwa ni mwanafunzi ambaye amekuwa na kipaji kikubwa cha utangazaji mara baada ya kuonyesha ufundi wa kutangaza mpira, lakini kwa njia ya kutoa elimu. Lakini pamoja na hayo kuna mwenzake ambaye ameambatana naye wakati wa kuchambua huo mpira. Kwa mujibu wa maelezo ambayo wameyatoa, wanasema kwamba wanatamani siku moja waweze kuwa watangazaji wakubwa Tanzania, na mmojawapo anatamani kuweza kufikia kiwango cha mchambuzi wa mpira Tanzania, Mwalimu Kashasha. Na hii imekuja mara baada ya shirika la Water Aid kutembelea shule yao na kuzindua madarasa pamoja na kuzindua kisima ambacho kitawasaidia wanafunzi hao kuweza kupata maji.
Molen nambari 4 anakwenda kucheza Msumari Bwana Afya. Nambari 5 anakwenda kucheza Dedi Mtambule. Nambari 6 anakwenda kucheza Silayo. Nambari 7 anakwenda kucheza Toa Mbaraka. Nambari 8 anakwenda kucheza Mwalimu Mkuu. Nambari 9 anakwenda kucheza Ras. Nambari 10 anakwenda kucheza Das. Nambari 11 kuweza kucheza DC. Kwa upande wa Uchafu FC, nambari 1 ni kukata miti ovyo, nambari 2 kuchoma misitu, nambari 3 kuharibu vyanzo vya maji, nambari 4 kukata miti ovyo, nambari 5 vyoo vichafu, nambari 6 kumwaga maji ovyo, nambari 7 anakwenda kucheza kutumia maji machafu, nambari 8 kuharibu vyanzo vya maji, nambari 9 anakwenda kucheza kuogelea kwenye madimbwi, nambari 11 kutupa taka ovyo, nambari 10 na kumwaga sumu kwenye maji. Mtanange anakwenda kuanza katika uwanja nambari 6 mgongoni Silaha anakwenda kuanzisha katikati ya dimba, anagonga kwake mwalimu mkuu, mwalimu mkuu anarudisha nyuma kwake nambari 2 Diongewa, anagonga mara moja huko sasa, anaambia twende timu. Msumari Bwana Afya anasukuma timu, gonga counter attack moja nzuri kwenda kule sasa kwa kulia DC anakwenda kule anapiga shuti ile kule inakataliwa kule na goalkeeper, inakuwa ni kona. Onaje mwalimu Kashasha wameanza kwa machachari zaidi.
Ukitumia information yao ni nzuri, alikwenda kapiga shuti lile likaganga engo, golikipa akapangua kusema "Ah, wapi wewe?"
Kwenda kupiga kona ile DC anakwenda kupiga na gula kila kushoto, anamimina cross moja kule anagonga kule, kinakataliwa kwa piga shuti kwa gol! Raz katibu tawala mkoa anaingiza ndani ya nyavu. Dakika ya 4 ya mchezo kwako mwalimu Kashasha, kichwa kizuri ndani ya nyavu.
Alikwenda kajaza heda ile, hiyo inaitwa ni kuchambue na kichwa.
Anakwenda kuweka mpira katikati ya uwanja, kumwaga maji ovyo, rudisha nyuma kwa goalkeeper, lakini akataliwa. Chukua Dio Mgewa wake sasa, Msumari Bwana Afya nambari 4 mgongoni, anasogeza timu gonga upande wa kulia sasa kule nambari 7 Toa Mbaraka kwa wake sasa nambari 8 mwalimu mkuu anakwenda kule anapiga shuti, lakini akataliwa kule kwa ni faulu ile. Toa kadi ya manjano kuchoma misitu inakuwa ni faulu kwa mazingira. Dakika 11 mchezo, bao ni 1-0. Akwenda kupiga faulu ile DC anaumimina kule ndani ndani kule kataa kule goalkeeper ilikuwa ni kona. Unaje mwalimu Kashasha kona ile?
Kona ukiangalia aweza kutumia Msumari Bwana Afya ni mchezaji machachari kabisa, akipiga kona hiyo unasikia tu ni goli.
Anakwenda kupiga kona ile nambari 7 mgongoni Toa Mbaraka anamimina ndani kule Msumari, gol! Unaje mwalimu Kashasha goli hilo?
Alikwenda kujaa kwenye mpira ule akaujaza goli, nyavu zikawa zinalalamika tu.
Asante sana. Anakwenda kuanzisha mpira ule, anagonga huku nyuma, kataa kule sasa, anachukua Dio Mgewa. Dio anagonga kwake nambari 4 Msumari, mfungaji wa bao dakika ya 17 mchezo. Anaugonga kwake Silayo, Silayo anachukua mtu wake, anampiga kanzo, anakwenda sasa Toa Mbaraka upande wa kulia, anamimina cross ile, anagonga kule kule, kataa golikipa kule, kwa nini anakamata? Anakwenda kuanzisha mashambulizi tena kwa mara nyingine, kugonga vyoo vichafu, kataa.
DC anakwenda kule upande wa kulia, DC anagonga kule tala, anaingiza ndani kule, kata kule, gol, gol, gol! 3-0. Mwalimu mkuu anakwenda kumalizia bora tatu, dakika zikiwa zimeyoyoma kweli kweli.
Mwalimu mkuu alikuwa akapiga miamba ya panya ikatikisika, akarudia mara ya pili akamwambia, "Wewe sikuachi."
Asante Kashasha anakwenda kuanzisha mpira ule, vyoo vichafu gonga huku nyuma, nakataliwa kule, kataa sasa ukutoa Mbaraka anagonga ile na kwenda namba ambao anakwenda nje. Naam, na mpira umemalizika katika uwanja wa Mazingira.
Mpira umemalizika, Mazingira ameondoka na mabao, uchafu umebaki wakiyoyoma tu uwanjani.
Piga makofi mengi kwao, shangilie. Asante sana watangazaji. Naomba nirudishe maiki kwa mwalimu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Julius, natokea katika shule ya msingi Mringa na miaka 14, na ndoto yangu nataka kuwa mtangazaji kama watangazaji wengine watangaza.
Kwa nini umemwiga Kashasha?
Ni ndoto yangu niliyokuwa nataka nifikie.
Naitwa Seif Ibrahim, nasoma shule ya msingi Mringa na miaka 13. Leo nimetangaza mechi ya Mazingira FC dhidi ya Uchafu FC. Baadaye nataka kuwa mtangazaji kama watangazaji wengine wanaotangaza katika redio.